Gani ambayo yafaa tufanye kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani? Jambo la muhimu la kwanza kabisa ni nia. Safisha nia yako, tayarisha mambo mazuri, nia nzuri, tia nia ya kufunga mwezi wa Ramadhani kwa hakika, kwa ikhlas. Basi hata kama utakufa kabla ya Ramadhani utaandikiwa thawabu umeufunga mwezi wa Ramadhani. Jambo la pili ni kujiandaa kimwili. Lazima mwili uwe mzuri. Nenda kwa daktari, jiangalie, fanya mazoezi, uhakikishe Ramadhani ikiingia mwili wako uko sawa. Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Baqara, wala tulqu biaidikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, msijiangamize wenyewe. Nenda ujiandae kwa ajili ya kufunga mwezi wa Ramadhani, jiandae kwa kiwiliwili chako. Jambo la pili ambalo kwamba ni muhimu kabisa, al-istighfaru wa tauba. Kabla Ramadhani haijaingia, hakikisha umeleta istighfar, umemwomba Mwenyezi Mungu msamaha na umetubia kwa madhambi uliyofanya. Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Nur, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, tubuieni, ombeni tauba kwa Mwenyezi Mungu nyote waumini, ni hakika mkitubia mutafaulu. Tuna madhambi mingi, lazima tuombe tauba kwa Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Ya tatu ni qiraatul Quran. Kusoma Qurani ndio jambo muhimu, kwa sababu twenda katika mechi kubwa, nayo ni mwezi wa Qurani ambao kwamba sote twafaa tujiandae. Huwezi kuingia katika mechi bila hujafanya mazoezi. Mwenyezi Mungu asema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qurani. Tukithirishe kusoma Qurani na kujiandaa ili tuweze kusoma Qurani wakati mwezi wa Qurani unapoingia. Jambo la nne, atasadduqu wal ihsan, kutoa sadaka. Mwezi wa Ramadhani ni wa kutoa sadaka. Tujiandae kwa kuwasaidia wenzetu. Mwenyezi Mungu atuambia, wa anfiqu fi sabilillah, toweni katika njia ya Mwenyezi Mungu. Usitoe kwa maslahi yako, usitoe kwa malengo mengine yoyote yasokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimpa mwanadamu kwa ajili ya maslahi yako au kwa ajili ya maslahi ya dunia, basi mwanadamu mwisho atakudisappoint, hutopata ile ambayo kwamba unayotaka. Lakini ukimpa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, bila shaka kwa Mwenyezi Mungu hakuna kupita patupu. Shukran wa jazakumullahu khairan.